Yesu asifiwe. Labda tuzungumze vita vya Palestina na Israeli. Si mnavikumbuka? Israeli ni taifa la Mungu, ni chanda cha Mungu. Wangeweza wakakaa chumbani wakasema kwa damu ya Yesu tunapiga Palestina, tunaipasua, alafu wakakaa. Lakini walisema no, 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 no. Ni kweli tunamwamini Mungu, ni kweli tunajua Mungu yuko upande wetu, lakini lazima turushe makombora, lazima turushe makombora fulani. Naongea na mtu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Imani isiyokuwa na matendo ni bure, haina impact yoyote kwenye maisha yako. Unapoteza muda dada. Baada ya maombi tuone unafanya kitu, unapambania kitu kitokee. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna mifano mingi ambayo tungeweza kuangalia, lakini nataka tusome neno la Mungu. Ona hapa Timotheo wa kwanza 6:12. Unaweza ukasema mtumishi ameongea ongea tu, lakini hajatupa maandiko. Kitabu cha Timotheo wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 2. Hebu tusome kwa sauti. Piga vita vile vizuri vya imani. Nataka uone hapa. Vita vile vizuri. Imani ni nini? Imani ni nini? Vita. Lazima upiganie kitu. Tuanze tena. 1 2 3 4. Piga vita vile vizuri vya imani, shika uzima ule wa milele ulioitiwa, ukaungama maungamo mazuri mbele ya mashahidi wengi. Unasema mwalimu unaongea kitu gani? Wakorinto wa pili mlango wa 10 mstari wa 4, wa 5 na wa 6. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichojiinua juu ya elimu ya Mungu na kukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo, tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote kutii kwenu kutakapotimia. Timotheo wa kwanza, andika haya maandiko. Timotheo wa kwanza mlango ule wa kwanza mstari wa 18 na wa 19. Nataka uone hapa. Tusome pale kwa sauti. Mwanangu Timotheo, ninakukabidhi agizo hilo lile la akiba kwa ajili ya maneno ya unabii yaliyotangulia juu yako, ili katika hayo uvipige vile vita vizuri. Uwe mwenye imani na dhamiri njema, ambayo wengine wameisukumia mbali wakaangamia kwa habari ya imani. Kwa hiyo huwezi ukataja imani bila kutaja vita au kutuonesha unachopigania. Imani ni kupigania kitu kwenye maisha yako.